FARDC imeua Lieutenant General Innocent Kabanda. FARDC au Wazalendo wameua Lieutenant General wa Kagame wa RDF Innocent au Innocent Kabanda. Lieutenant General, Lieutenant General, Lieutenant General Innocent Kabanda, kulingana navyotaja Garade. Namkumbuka pia, nampa heshima ya kijeshi kama mtu ananizidi garade. Mimi General Major Mugisha Frank, Engineer de Guerre. Tumesoma naye Israeli, mimi na Lieutenant Colonel Mamadi Doumbouya aliyofanya kudeta Guinea Conakry Israeli. Pia tumesoma naye Royal Military Academy Uingereza kosi. Wakongomani Wazalendo, Kagame mmemuumiza, isipokuwa hamuna information. Najua tunaweza kupigana tukajua tumepiga wapi, lakini kuna midu naua mtu mkubwa usijue. Mfano mfupi, wakati nilikuwa na Kagame porini, kiongozi wetu Meja Jenerali au Jenerali Majoro Gisa Fred Rwigema aliyekuwa anatuongoza alikufa, wanajeshi wadogo wakamaliza muda kwa upande wetu zaidi ya wiki bila kujua kwamba Fred alifariki. Wazalendo, Kagame mlimuumiza sana tena sana, na nawaomba wazalendo muwe na morale sana ya hali ya juu. Nakuja kwa political space, nakuja kwa leadership, nakuja kwa senior officers, nakuja kwa senior soldier, officer superior, mzoefu wa haya mambo. Wazalendo, adui mlimuumiza sana. Mjinga anaweza kusema mbona wamekamata eneo, walipokamata pote panaitwa Kongo. Dawa na kujibu Koloneli Mamadi Doumbouya Mkongomani alipiga M23 akainyang'anya eneo iliyokamata zaidi ya miaka miwili ndani ya muda usiofika miezi mitatu. Lakini Mnyarwanda sio mara moja anajipima kwenye ardhi ya Wakongomani. Aliwahi kukamata hata Kongo yote, Mnyarwanda akatoka, isipokuwa alibaki fake Mnyarwanda, fake Mkongomani, original Mnyarwanda Joseph Kabila Kabambe. Lakini Wakongomani ninachowaambia, FARDC oye, Wazalendo oye, mumesimama imara. Na mimi Jenerali Major Mugisha Frank niko na nyinyi, tuko wote Uingereza na Ufaransa. Hapa napofanya OM. Okay, wanajua OM ni shirika la Umoja wa Mataifa la kuwapa watu nchi ambao wana nchi. Lakini pia unaweza ukajiuliza yayo anahusiana na kijeshi. Mimi nikikwambia hivi ni engineer de guerre, nimesoma jeshi Amerika, Canada, sorry hapana, Amerika, Uingereza, Israeli, Korea Kusini, Urusi, Eritrea, Ethiopia, Sri Lanka, Rwanda na Uganda. Front Line Commander. Mimi ni mwanajeshi nchi kavu, pia ni mwanajeshi anga para komando, pia mimi ni mwanajeshi ofisini, pia mimi ni mwanajeshi kwenye uwanja wa mapambano front line commander, kwenye front na kwenye handaki. Naenda vitani nikiwa kwanza, natoka nikiwa mwisho. Ni mfyatuaji wa makombora ya uti, mpangaji operation. Pia nachoambia wandugu wa Kongomani, ushindi ni wa Wazairwa. Nahitaji Kongo iishi maisha ya Wazairwa aliyoyaishi ya amani na Wanyarwanda, enzi za Mobutu Sese Seko wa Zabanga na enzi za Habyarimana. Kongo au Zaire ilikuwa na amani. Aliyoleta matatizo ni hii nyoka Ampere Hima, Hima Empire system hiyo.
Hiyo system ya Ampere. Mnasema Kagame, Kagame hata kitoka alishapandikiza virusi au virus ambayo zitatoka. Anatumia ujinga wa Ampere Hima Twirwaneho, ujinga wa Ampere Hima, CNDP, AFDL, M23 ya kwanza, M23 ya pili na kadhalika, AFC M23. Hao wote wanapigana vita ya wajinga. Vita ya wajinga imemaliza Wanyarwanda. Hata kama Lieutenant General Innocent Kabanda. Innocent Kabanda ndiye ametoka kwenye operation mission ya Cabo Delgado Mozambique. Ndiye alikuwa ameongoza majeshi ya Rwanda Mozambique. Ni mpiganaji profession. Mpiganaji profession. Innocent Kabanda alikuwa mpiganaji. Lakini CH4 drone ndivyo tunahisi kwamba ameuawa na ndege ya Tshisekedi aina ya CH4. Iliyowahi kumpiga Koloneli Bahati na Koloneli Gaston wa Service de Renseignement M23. CH4 hiyo drone mbaya sana. Na maumivu ni hadui. Pia ngeniua, lakini niliishi naye. Ndugu ni ndugu. Ndio maana nafundisha ili watu wasiendelee kupigana vita ya ujinga. Ujinga ni mzigo, ndugu zangu. Ujinga ni mzigo. Afrika tumeumia sana sana sisi wasomi. Moi je suis candidat président Rwanda. Najisikia kuongoza nchi ya Rwanda ili amani yarudi. Naomba samahani Wakongomani kwa mabaya yaliyofanywa na wetu Wanyarwanda, lakini pia nawaelezea Wakongomani kwamba sisi Wanyarwanda hatujamtuma Kagame na Ampere Hima kutupigania. Pia naheshimu mipaka mimi na wenzangu nilionao, nawaambia kwamba tuna matatizo tuliyoyapinga tukakimbia. Lieutenant General Faustin Kayumba Nyamwasa aliwahi kuwa mkuu wa majeshi wa Rwanda, yuko nje South Africa, ni refugee. Mimi General Major Mugisha Frank niko nchi za nje withdraw, mimi sio refugee, nilifanya repli tactique au withdraw, kurudi nyuma kijeshi, muda wote nitarudi. Major Dr. Theogene Rudasingwa aliwahi kuongoza, alikuwa protocol, alikuwa chef de protocole kwa Kagame. Major Dr. Gahima Gerard aliwahi kuongoza chama kilichopo madarakani Rwanda cha FPR. Hao wote wako nje, marefugee au repli tactique. Ninavyoona ni kama refugee, wameshabadilika raia wema. Majoro Micombero, Majoro Higiro, Majoro Theogene Rudasingwa na wengine ni wengi. Tupo nje kwa kupingana na chama cha FPR Hima Empire. Na mwingine ndugu yetu maana patikane Lieutenant Colonel Patrick Karegeya au Lieutenant Colonel Patrick Karegeya walimuua South Africa. Nampa heshima ya kijeshi. Pia na wengine wanajeshi wadogo na wakumbuka ma junior officer na ma senior officer ambao sijawataja hapo kama Majoro Nkubana alias Kadogo, hatujui alipo hadi sasa. Na imani kwamba dawa ya moto ni moto, adui alimwaga mboga utamwaga ugali muda wowote. Ni sisi na Kagame. Mara nyingi hashinde mwenye nguvu, mara nyingi hashinde mwenye ndege za kivita kama Mi 35, Su 57, F-16, F-35, Su 27, Mi 24, hizo ndege za kivita, Machallenge 1, Brende, Scorpion, Brende, hizi missile firing vehicle, Iron Dome za defense system. Hii mizinga yote haishindi, anashinda mwenye haki.
Anachopigania ni haki. Mkongomani, vita ni sababu unayo ya kupigana, vita ni eneo unalo, vita ni uchumi unazidi Rwanda, vita ni wingi force, una wananchi wanaozidi wa Rwanda. Mkongomani utashinda kwa njia yoyote. Sione sababu yoyote ya mkongomani kushindwa. Labda wasiwasi nilionao ni double agent, wale watu waliomo ndani ya serikali ya Tshisekedi wakawa wanafanyia Kagame. Msaliti mmoja anaweza akasababisha wanajeshi 1000 wakafa, kuliko kuwa na msaliti mmoja bora nikawa na maadui 1000. Asanteni sana, nawapenda sana. Tuheshimu mipaka, tuheshimu madaraka. Sina shida na mtu yoyote, tofauti na kwetu Rwanda. Tunahitaji demokrasi itawale, amani tawale, undugu utawale, ukabila tupitishe mbali, lakini tunatumia commanding and control, maelekezo yanazidi sheria. Pia Rwanda inatumika dictatorship, dictator anatumia maelekezo yake azidi sheria za wananchi. Watu wawe vipofu wakati wana macho ya kuona, watu wawe walemavu wapige magoti wakati wana miguu ya kusimama, watu wawe wakimya hata kama wataona mabaya. Wandugu, useme utakufa, ufanye utakufa, usifanye utakufa, usiseme utakufa. Tusimame imara. Nilijiunga na jeshi tarehe 6 mwezi wa pili mwaka 1992 nikiwa mtoto mdogo. Na mengi nilipigana Ubwari, Baraka, Fizi, Pepa, Pweto, Muliro, huko Kindu, Manyema, huko Rutshuru, Masisi, Matadi, Kitona, Njiri, Kinshasa. Vita haina macho. Ndugu zangu wawili nayowafata na ndugu yangu mmoja anayonifata walifia kwenye hiyo vita. Bado Kagame anatuita adui. Kagame aliua baba yangu aliyekuwa na muzidi Garade Kagame. Bado Kagame anatuita adui. Kwa nini? Kuna Hima Empire Mpere Hima ya kwenda kutaka kukolonizewa Wakongomani ili waibie mali zao kwa kutumia ukabila. Ndio maana Wanyamulenge bado wanapigana vita ya ujinga kwamba wanapigania Utusi. Hakuna mtu anayepigania ukabila, wanapigania maslahi. Vita ni faida na siasa ni faida ya kundi fulani, nchi fulani, chama fulani, mtu fulani, watu fulani. Asanteni sana.